Kwa nini Biblia inasema tulinde moyo? Na Biblia haisemi tulinde moyo kwa sababu ya wezi wala majambazi. Biblia inatutaka tulinde moyo dhidi ya majeraha. Usiruhusu moyo wako ukawa store ya majeraha, kwa sababu moyo wako ndilo shamba, ndio udongo wa neno la Mungu ambalo ni mbegu. Kwa hiyo neno la Mungu haliwezi likakuzalia matokeo kama moyo wako una majeraha. Majeraha ya moyo huondoa rutuba ya udongo moyo. Neno la Mungu ni mbegu, matamko ni mbegu, unabii ni mbegu. Unabii hauwezi ukatimia kwenye moyo wenye majeraha. Ahadi za Mungu haziwezi katimia kwenye moyo wenye majeraha. Neno la Mungu ambalo ni mbegu haliwezi likaota kwenye moyo wenye majeraha. Kwa hiyo majeraha ni kikwazo kikubwa sana cha majibu ya maombi. Moyo wenye majeraha unapoomba, maombi hayo huwa ni tasa. Kwa hiyo kuuponyesha moyo wako ni kuponyesha maisha yako. Kuuponyesha moyo wako ni kuponyesha hatima yako. Kuponyesha moyo wako ni kuponyesha kusudi la maisha yako. Majeraha ya moyo huwa yanajeruhi maeneo mengine yote ya maisha, kwa sababu moyo ndio senta ya maisha. Moyo ndio stelingi ya maisha. Mungu hasemi tulinde miguu wala mikono, anasema tulinde moyo, kwa sababu moyo ndio kontrola ya maisha. Kwa hiyo moyo ukipata majeraha, maeneo yote ya kimaisha, ndoa, uchumi, kilimo, ufugaji, biashara, huduma, wito, karama na afya, vyote vimepata majeraha. Majeraha ya moyo humzimisha Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Majeraha ya moyo humzuia mtu kuisikia sauti ya Mungu. Majeraha ya moyo hufifisha na kuzima neema ya kile ulichoitiwa. Majeraha ya moyo ni mlango ulio wazi wa uvamizi wa Ibilisi. Kwa hiyo maadamu una majeraha ya moyo, hata mapepo ya mtoke mtu bado yatamrudia muda wote, kwa sababu majeraha ya moyo ni mlango ulio wazi wa uvamizi. Biblia inasema kwenye Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Kumuona Mungu sio siku ya kwenda mbinguni. Maana yake kama unataka kumuona Mungu mwaka huu, lazima uwe na moyo safi. Kama moyo unaweza kuwa safi, maana yake unaweza ukachafuka, kwa sababu majeraha ya moyo huzuia ukurasa mpya wa maisha. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.